Pindi mtu unapotafuta fedha katika maisha yako, lazima uhakikishe kwamba kuna mabadiliko ambayo unataka kuweza kuyafanya katika maisha yako. Na hii ni sasa na kusema kwamba unapotaka kubadilisha maisha yako, ni lazima uweze kubadilisha fikra ulizokuwa nazo. Ni lazima uweze kubali kwamba kuna aina fulani ya maisha ambayo unataka kuyabadilisha katika maisha yako. Ni kwamba kama ulikuwa katika level fulani ya maisha yako na unataka kuvuka katika level nyingine ya maisha yako, ni lazima uhakikishe kwamba unabadilisha aina ya maisha uliyokuwa unaishi katika level ambayo ulioko sasa hivi kuelekea katika level nyingine. Nguvu ambayo unaitumia katika kupanda stair ya kwanza katika mlango wako haiwezi kawa sawa na nguvu ambayo utaitumia katika kupanda stair ya pili mpaka ya mwisho katika mlango wako. Hivyo katika maisha ni kwamba siku zote pindi unapotaka kupata mabadiliko mengine makubwa katika maisha yako, ni lazima uweze kubadilisha mtazamo uliokuwa nao. Ni lazima uweze kubadilisha jinsi unavyotazama vitu ambavyo vinakuzunguka katika maisha yako. Na inawezekana wewe ni mmoja kati ya watu ambao unajiuliza kila siku kwamba hivi ninavyotafuta fedha katika maisha yangu, ni vitu gani ambavyo nataka niweze kuviacha kusudi niweze kusonga mbele vizuri zaidi na mwisho wa siku niweze kutengeneza fedha ambayo inahitajika katika maisha yangu. Na kama utakuwa makini kuweza kunifuatilia, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kushirikisha, maswala ambayo unaweza kushirikisha kuweza kujiuliza pindi unapothubutu kuweza kutafuta fedha ambayo itaweza kusaidia kufanya maendeleo binafsi katika maisha yako. Kwa hiyo katika utafutaji wa fedha kuna vitu ambavyo unataka kuviepuka ili mwisho wa siku safari yako utafutaji wa fedha iweze kusaidia kupata kiwango cha fedha ambacho kitakusaidia kufanya mambo mazuri katika maisha yako, lakini pia hata vitu vya mafanikio na vya maendeleo katika jamii ambayo inaweza kuzunguka. Sasa vitu hivi ni vitu gani ambavyo unataka kuviepuka? Kwa sababu watu wengi sana wanaweza kujiuliza kwamba mimi nataka niepuke vitu gani? Na unakuta kwamba kuna watu wengi sana vitu hivyo wanashindwa kuweza kuvitambua na vinawafanya washindwe kuweza kufanikiwa katika maisha yao. Ni mtu anajiuliza kila siku maswali kwamba mbona mimi sikamati hela nzuri? Mbona mimi nafanya biashara lakini mwisho wa siku biashara ile haiwezi kanisaidia mimi kuweza kufanikiwa katika maisha yangu? Na inawezekana kwamba vitu hivi haujaweza kuweza kuvizingatia au vitu hivi bado haujaweza kuvitambua kiundani zaidi kuweza kujua ni namna gani unaweza kukabiliana navyo pindi unapotafuta fedha katika shughuli ambazo unazifanya. Na kitu cha kwanza kabisa ambacho unataka kuzingatia au unataka kukiepuka katika utafutaji wa fedha katika maisha yako ni epuka na mambo ya kihisia sana. Na kuna ripoti moja ya University of Harvard ilishakutoa kwamba ili mtu aweze kufanikiwa, vitu viwili ni muhimu sana mtu aweze kuvizingatia. Ni lazima uweze kujua self control, lazima uweze kuwa na self control, lakini pia uweze kuwa na emotion health. Sasa watu wengi tunashindwa kuweza kujicontrol kihisia sana sana katika maisha yetu, na tunakuta kwamba tunaachia watu wengine asilimia kubwa sana kuweza kucontrol zile hisia tulizokuwa nazo. Na hii inawezekana ikawa ni katika fursa ambazo zinajitokeza katika maisha yetu, inawezekana ni katika biashara ambazo tunazifanya katika maisha yetu, kwamba umesikia mtu fulani anafanya biashara fulani na unafanya. Umesikia mtu fulani amefanikiwa katika biashara fulani na unafanya, lakini haujapata muda kuweza kujichunguza. Kwa sababu sasa wewe unakuta ni vitu unavyoambiwa ni emotion, kwa sasa na wewe unakosa kuweza kujiongoza, unafuata kwa sababu ni mtu fulani amesema, basi na unafuata hisia zako kwamba kitu hichi ni kizuri na mimi ngoja nifanye. Na mwisho wa siku unakuta kwamba watu wengi wanaingia katika dimbwi hili na wanafanya biashara ambazo unakuta haziwafanyi kuweza kufanikiwa au haziwafanyi kuweza kupata kipato ambacho wanakitegemea katika maisha yao kwamba kitaweza kubadilisha maisha waliokuwa nayo. Kwa hiyo jaribu kuondokana na au kuepuka na mambo ya kihisia ambayo unaambiwa katika maisha yako. Jaribu kuacha akili yako, ipe nafasi akili yako kuweza kufikiria mambo na kuweza kupambanua kwamba jambo hili ni sahihi au sio sahihi. Kitu kama hichi kitakusaidia sana kuweza kufanya maamuzi sahihi katika fursa ambazo zinajitokeza. Kitu kama hichi kitakusaidia kuweza kufanya maamuzi sahihi katika biashara ambazo zinajitokeza na unaambiwa uweze kuzifanya. Kitu cha pili pia ambacho unataka kukiepuka pindi unapotafuta fedha ni lazima uhakikishe kwamba unachagua marafiki ambao ni sahihi katika maisha yako. Hili ni jambo ambalo tumekuwa tukilipigia kelele mara nyingi sana kwa watu wengi sana. Ukiangalia video zangu nyingi sana ambazo nazitengeneza, jambo la marafiki katika utafutaji wa fedha ni jambo ambalo nimelisisitiza sana. Na ni kwa sababu marafiki wana uwezo wa kuweza kudidimiza, marafiki wana uwezo wa kuweza kunyanyua katika jambo ambalo unalifanya. Na ndio maana kuna msemo mmoja ambao ni maarufu na kila mmoja anapenda kutumia kwamba maisha yetu yanategemea na marafiki tuliokuwa nao, marafiki ambao wanatuzunguka. Kwa hiyo hii jaribu kuweza kujiuliza, kuna marafiki ambao wewe unaweza kuwa na juhudi nzuri sana za kupigana kuweza kutafuta fedha, lakini wao wakawa wanazitumia zile fedha zako, wao wakawa ni vishawishi vya wewe kuweza kutumia fedha yako vibaya, na mwisho wa siku unajikuta kwamba haupigi maendeleo ya kiuchumi katika shughuli zako ambazo unazifanya. Kwa ni lazima uhakikishe kwamba marafiki uliokuwa nao unawachagua kwa uangalifu sana, kwamba wao ni marafiki ambao watakuinua ili uweze kufika katika kiwango cha kuwa uhuru kiuchumi. Sio marafiki ambao watakudidimiza. Kuwa makini, na kama kuna marafiki ambao nao usiwabembeleze.
Marafiki ambao unakuta kwamba wanakudidimiza katika maisha yako ni marafiki ambao hutaki kuwabembeleza katika maisha yako. Ni marafiki ambao unataka kukaa nao mbali kusudi mwisho wa siku uweze kufanikiwa katika malengo uliokuwa nao. Usibembeleze mtu wakati unajua kwamba mwisho wa siku anakuangusha katika vitu ambavyo unafanya, anakuangusha katika biashara ulizokuwa nazo, anakuangusha katika kuwa na nidhamu nzuri ya fedha ambayo unaipokea katika shughuli ambayo unaifanya. Watu kama unataka kuondoka nao, kaa nao mbali. Hajalishi watakusemaje, hajalishi wanaweza wakuchukulia namna gani, lakini mwisho wa siku ni lazima uhakikishe kwamba maisha yako unaishi kutokana na malengo uliokuwa nayo. Kitu kingine cha tatu ambacho pia unataka kuepuka katika maisha yako pindi unapotafuta fedha ni kuepuka matumizi mabovu ya fedha ambayo unaipata katika shughuli ambazo unazifanya. Na hii inamaanisha nini? Kwamba unapotafuta fedha, kuna watu wengine ambao wanaanzisha miradi. Na tukumbuke kwamba unapoanzisha miradi kuna muda wa kuweza kutafuta fedha na kuna muda wa kuweza kutumia fedha. Sasa jambo moja ambalo nataka nikusisitize katika pointi ni kwamba hakikisha kwamba muda wa matumizi yako ya fedha hauwi mkubwa sana kuliko muda wa utafutaji wako wa fedha. Kwa sababu mwisho wa siku muda wako wa utafutaji wa fedha unapokuwa ni mdogo, alafu muda wa matumizi yako ya fedha unapokuwa ni mkubwa, ina maana unajua katika sehemu ya kuweza kufilisika. Unajua katika nafasi ya kushindwa kuweza kutumia fedha yako katika fursa zingine ambazo mwisho wa siku zitaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba matumizi yako ya muda yanakuwa ni vizuri, yanakuwa ni proportional, kwamba muda wako wa kutafuta fedha unakuwa ni mkubwa kuliko muda wako wa kuweza kutumia fedha. Kwa sababu kuspendi sana fedha ambayo unaipokea bila kuweza kuiwekeza katika sehemu ambazo ni muhimu katika maisha yako, ina maana unajua katika nafasi ya kushindwa kupata fedha ambayo inaweza kubadilisha maisha yako, fedha ambayo itakusaidia kuweza kufanya mambo ya maendeleo katika maisha yako. Kitu kingine pia cha nne ambacho unataka kukiepuka katika maisha yako pindi unapotafuta fedha ya kuweza kubadilisha maisha yako ni kwamba usipende fedha au usiweke fedha kama kipaumbele katika maisha yako. Na siku zote fedha ni matokeo ya kitu ambacho unakifanya. Na kitu kikubwa ambacho napenda usisitize katika hili ni kwamba hakikisha kwamba unapenda kitu ambacho unapenda kuweza kuletea matokeo ya fedha katika maisha yako. Sasa watu wengi kitu ambacho kinajitokeza ni kwamba unakuta watu wengi tunapenda fedha sana kuliko kile kitu ambacho tunakifanya. Na ndio maana unakuta kwamba maendeleo yanakuwa ni madogo sana katika vile vitu ambavyo tunafanya, kwa sababu unakuta hatuvipi muda sana wala hatuvipendi sana zaidi ya zile fedha ambazo tunazipokea katika maisha yetu. Mtu unafanya biashara lakini unaipenda hela sana ambayo unaipata katika biashara kuliko biashara yenyewe ambayo inakupatia fedha. Na mwisho wa siku unapopata fedha, ile fedha ndio kuzitumia katika vitu ambavyo sio vya msingi, kwa sababu mwisho wa siku mapenzi yako yako kwenye fedha na sio kwenye biashara. Kwamba ukipata fedha unaona kwamba ngoja nifunge biashara, nini nitumie hii fedha ambayo nimeweza kuipokea. Sasa jambo kama hili litakusababisha ushindwe kuweza kupata fedha ambayo itakusaidia kuweza kufanya vitu vizuri vya maendeleo katika maisha yako. Na kuna watu wengi sana ambao unakuta kwamba kitu kama hiki kimewafanya washindwe kufanya vitu vya maendeleo katika maisha yao, kwa sababu wanashindwa kuweza kutambua mambo kama haya ambayo naweza kueleza siku hii ya leo. Na na imani kufikia hapa kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza, kuna vitu ambavyo utakuwa umefunguka, kuna vitu ambavyo sasa vitakuwa kama vimegokea alert ya kuweza kujua nini ambacho unataka kuzingatia sasa hivi, au ni kitu gani ambacho unataka kuendelea kufanyia kazi na kukiboresha zaidi katika harakati zako za kuweza kusaidia kutafuta fedha ambayo itakusaidia kuweza kufanya vitu vya maendeleo katika maisha yako. Kufikia hapa, ningekuomba kwanza kabisa uweze kusubscribe katika channel yangu ili mwisho wa siku tuzidi kuwa pamoja katika mafunzo haya ambayo na imani yataenda kubadilisha maisha yetu na mwisho wa siku tufika katika zile sehemu ambazo tunazihitaji katika maisha yetu. Mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, life coach, an entrepreneur and an author.